Najisikia kwamba nina bahati sana, najisikia vizuri, nasikia raha kuona hatua ambayo tumefikia katika chuo chetu. Nilikuwa nanong'ona na naibu waziri, uzuri huu, uzuri wa mahali hapa pangependeza zaidi kama ingekuwa watu hawa wamekaa vizuri, pangejengwa jengwa kajukwaa hivi, watu wakakaa kwa utulivu na kila mmoja akaona stage vizuri. Zangu wa Bagamoyo, maana patakiwa pawe panafanana fanana na heshima ya jambo lenyewe. Mimi nataka kuzungumza mambo mawili ya msingi. La kwanza ni kuwapongeza wale wote walioandaa, na wapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Mambo yamefanikiwa sana, lakini wahenga wanasema usione vinaelea undwa. Na wako waliounda, na wale waliounda ni wale walioandaa. Kwanza tamasha hili, lakini wasanii wote ambao wamekuja kushiriki, maana shughuli ni watu na shughuli ya sanaa wenyewe wasanii. Kuwepo kwao ndio ukamilifu wa shughuli na kuwepo kwao ndio mafanikio ya shughuli yetu ya leo. Maana leo nimeona ngoma kutoka Mayotte. Kasema kumbe na wao wanakata. Sisi kwetu huku nilikuwa namwambia naibu waziri, hawa wenzetu hawa kule kwao ngoma wengine wanaruka, wengine wanacheza. Maana wale wenzetu wale waliochukuliwa kutoka Afrika wakapelekwa Marekani, wengi walitoka Afrika Magharibi, wa Yoruba, wa makabila yale ya kule, Waibo fulani, walipelekwa watumwa. Utamaduni wao haupo, hata majina kule hakuna Obasanjo, kuna John Williams, Janet Makaski. Ujue ule sasa ndio wamepoteza utamaduni wao. Kwa hiyo wizara ilipoundwa, iliundwa kwa nia ya kuukuza na kuuendeleza utamaduni wa Mtanzania. Wataalamu wanatafsiri utamaduni kama ni kielelezo cha utashi na uhai wa jamii ama wa taifa.
Wetu wa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kufunga tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo. Leo tunafikia tamati ya maadhimisho ya tamasha la 40 la sanaa na utamaduni Bagamoyo. Tunahitimisha mfululizo wa maonyesho mbalimbali ya sanaa za jukwaani na zile za ufundi, kongamano, warsha zilizofanyika katika kipindi cha siku tatu. Leo ni siku ya kuagana na kutakiana kila laheri ili kila mmoja wetu anapoondoka mahali hapa aweze kufika salama, lakini tukutane mwakani katika tamasha la 41, Mwenyezi Mungu akitujalia. Suluhu Hassan kuona changamoto na ufinyu wa bajeti unaoikabili wizara yetu. Katika hotuba yake aliyoitoa kwenye hafla maalum aliyoandaa kwa ajili ya kuipongeza timu ya taifa ya soka la wanawake, yani Twiga Stars, kwa kutwaa kombe la COSAFA hivi karibuni, ameelekeza wizara yetu ikae pamoja na Wizara ya Fedha ili kuweza kufanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tamasha la mwaka huu limejipambanua katika Kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuitangaza nchi yetu pamoja na vituo vyake kimataifa. Ameonyesha njia kwa kuandaa filamu ya Royal Tour, shughuli ambayo wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ilishiriki kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya wizara yetu ambayo inaongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, niwashukuru viongozi wote wa serikali, taasisi, mashirika, umoja mbalimbali na uongozi wa mkoa wa Pwani na wilaya yetu ya Bagamoyo na majirani zetu wote kwa misaada na ushirikiano mkubwa waliotupatia katika kufanikisha tamasha letu hili. Asanteni sana.